Alhamisi nzuri kabisa ya leo jamani, tunapokutana kwenye SNS Radio. Bila shaka uko vizuri kabisa na afya yako inakwenda vizuri. Kwa wale ambao afya zao ziko vibaya, basi tunawatakia ahueni ya haraka sana. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu, nipo na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Bana, inakuwaje wazee?
Shwari.
Fresh kabisa.
Wiki imeendaje?
Anasema alhamdulillah.
Au sio? Tumeiona siku nyingine tena hii nzuri kabisa.
Kabisa.
Yep.
Tupo katika mfungo.
Anapoongea kama anafunga kweli, kumbe kobe.
Hamna, mwezi mtukufu, kwa hiyo
Unajua asofunga anaitwa kobe.
Yeah.
Yeah.
mwezi mtukufu. Nasema Makobe kule kwetu kuna nyimbo wanaimba Makobe wanakula mchana, usiku wa doea doea. Kwa katika mwezi huu Makobe wapo.
Okay.
Wanakula mchana, usiku wanadoea doea. Yeah.
Hongera sana kwa wale ambao wanazingatia hili, au sio?
Yeah.
So kuna mengi yametokea ambayo tutajadili leo katika SNS Radio. Lakini kabla ya kufika hapo, kuna mtu mmoja alinitumia DM juzi akanikumbusha kwamba Sky, ulituahidi utatuambia story ya jinsi gani ambavyo uliwapata vijana wako.
Du.
Ah, I say.
Watu wana kumbukumbu.
Watu wana kumbukumbu vizuri, kwa hiyo nimeona ni vyema leo tukaizungumza hii. So ilikuwa ni mwaka gani by the way? 2017 eh?
2000 na Masogange kafariki mwaka gani?
2017.
Nadhani ndio kumbukumbu nzuri hapa.
No, nasema ile search ambayo nilianzisha ile. Ilikuwa the same year.
Ni mwaka huo huo.
2017.
17 eh?
17. Sio 18.
No, 17.
No.
17 kumbe?
17.
Du.
Yeah.
17.
Okay.
Kwa sababu ya ukisema kifo cha Masogange ilikuwa 2017, si ndio?
Yani kifo cha Masogange ndo mwaka huo huo ambao search ilifanyika ile.
And na uhakika ni mwaka huo Masogange alifariki.
Labda ndo cross check tuone kama ni kweli.
No, ni mwaka huu kwa sababu ilipita kama ni kama wiki kadhaa hivi. Hata miezi miwili haikupita.
Ndio ikaje.
Yeah.
Na hapa nipo na Google hapa nione.
Yaani ni kipindi hicho hicho. Haikwenda sana mbali. Basi
Na 2018.
18?
18, 17 mbali, maana nawaza 17 da.
Miaka mingapi?
17 kuna sehemu nilikuwepo mimi.
Miaka mitatu ina maana.
Yeah. 2000 alifariki Aprili 20,
2018.
Yeah.
2018.
Yeah.
So ilikuwa ni
No, lakini search umeifanya 2017 mwishoni maybe.
Hapana, 18.
Ile search.
Ilikuwa mwaka huo mwanzoni.
18 mwanzoni mwa mwezi wa
Mwaka huo.
Haikupita muda mrefu kwa sababu interval ya ile search ya kwanza na mpaka nikaja kutafuta ile top 5, nikawa tunasubiri jibu la Diamond na management yake kwa ajili ya kufanyia interview. Ilikuwa ni katika hicho hicho kipindi, haikupita miezi
yeah. Hata mitatu haikumaliza.
yeah, ilikuwa ni mwanzoni mwa
Yeah, sure.
Mwanzoni, yeah.
Shakumbuka kweli.
2018.
Yeah.
Okay, sawa. So tulikuwa tunajadili hapa ili kuweza kuona ni lini hawa vijana niliwapata. Okay, nilipokuwa Dizim nilitaka nimhoji Diamond kwenye show yangu ya Chill na Sky, lakini nikasema huyu jamaa nishamhoji mara nyingi sana, nahitaji vibe tofauti, nahitaji kuwa na kitu tofauti. Kwa hiyo nilichokifanya nikaanzisha search hapo hapo Dizim Online, nikaweka poster ile na nikaitisha watu. Kwa hiyo Chris, Esco ni miongoni mwa watu ambao walituma clip zao, na Esco yeye alituma akiwa umevalia nguo zako za ukulima zile unauza.
Yes.
Ulikuwa unauza duka eh?
Yeah, ilikuwa ni kama kigenge hivi cha kuuza nyanya, vitunguu, umeona, mboga mboga za majani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nilitumia kile kisehemu, niliomba pale.
Okay.
Niliomba basi mwenyewe akaniruhusu, alafu ndo nikatengeneza ile.
Okay, hii ilikuwa ni wapi? Tegeta.
Ilikuwa Tegeta ile.
Okay.
Ile ilikuwa Tegeta. So nilifanya tunajua kama jaribu.
Yeah.
Umeona? Then baada kama dakika moja au mbili nikaona umepost ile. Yaani muda ule ule, kuchukua hata muda mrefu
Amerepost.
Nimerepost.
Umerepost, yeah, ukarepost baada ya hivyo tukuposti mimi.
Mara nyingi niko na repost.
Basi ndo tukaa tunaomba dua.
Okay. Na Chris ulituma una Soma story zako zile zilikuwa za nini, za mbele huko Meal nani?
Unajua, yeah, unajua before nilikuwa nina kama vi segment ambavyo nilikuwa naweka tu YouTube, unajua
Nevada.
Okay.
nilikuwa natengeneza tu afu naweka weka.
Yeah.
So nilichokituma mimi ilikuwa ni kama kiji sauti, nilirekodi sauti kawaida. Nilikuwa na ile nasema kwamba kila tarehe natafuta maybe tukio ambalo lilitokea tarehe hiyo, basi nakuwa nalielezea, unaona.
Okay.
So nakumbuka niliweka mbili, nilifanya ile ya matukio ya tarehe na nini, ikaonekana umeikaushia.
Ikapigwa chini.
Ah.
Yeah, nikawa nimerecord nyingine na nini ambayo ulikuwa unasema like yeah.
Okay.
Kwa sababu ulisema kwamba record something ambayo itakuwa na connect na interview ya Diamond, like ukutana naye unafikiri ni vitu gani ambavyo vya msingi utamuuliza.
Hata mimi pia.
Yeah.
So ikabidi nitengeneze ile pale, baada ya kuweka ndo ikawa reposted.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa najua natafuta watu aina gani, lakini nilikuwa nawashirikisha sana pia watu wa karibu kama Presda, Baby Sky. Kwa hiyo Chris, Esco, alafu yule jamaa Wasafi anaitwa nani?
Awabi.
Awabi, alafu Jeff pamoja na ule dada yule ambaye ni MC sasa hivi, ndio ambao walipita kwenye top 5. Unaona eh?
Yeah.
Hawa ndio niliwaita pale Dizzim wakaja. Unaona, nanyi ndio afu Esco alikuwa wa kwanza kufika eh?
Yeah, ulisema tufike pale saa 5. Mimi nikafika pale saa 4 kamili.
Okay. Ni vizuri, ni vizuri. Na hiyo ni impression nzuri kwa mwajiri mara ya kwanza kwamba uko serious na hili.
Niliwahi. Yeah. Yeah.
Chris ukaja baadaye.
Yeah, before saa 5 I think ilikuwa saa 5 kasoro.
Yeah, mkajoin pale pale mkawa na vibe.
Yeah, yeah.
Yeah.
Au sio? So, akaja pia Jeff, akaja Awabi pia na ule dada. Msichana alikuwa mmoja tu. Then pale wakarekodi kitu kama tunaita screen test, tukairudisha kwa wananchi. Na watu walikuwa walirespond sana yani.
Yeah.
Sana nakumbuka.
Nakumbuka kwenye zile page, huyu ndo mnyama, yani huyu ndo mwenyewe Sky nini.
Yeah, yeah.
Yeah.
Nakumbuka Chris na Esco mlipata watu wengi sana.
Yeah.
Unaona? Well, so hiyo interview ya Diamond ikawa inasubiriwa, na ilikuwa ni kipindi kile ambacho ameachia album yake ama anakaribia, na kukawa kama kuna delay fulani hivi ya kutoa album physical ambayo haijawahi fanyika by the way.
Yeah.
So nilipokuwa kia nikiwauliza Salam, kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya kazi Dizzim ambayo ni ya Salam, si ndio? Kwa hiyo Salam alikuwa ndo mmiliki au kama bosi pale, bosi wangu mimi. Kwa hiyo namuuliza bana, vipi bana interview na jamaa? Sema subiri kidogo kwa sababu hatujui, tukiwa tunaachia zile physical album. Na Tale pia nilikuwa namuuliza. Tale ndo alikuwa ananiambia hivyo by the way, kwamba tukitakapotoa physical album basi huo ndo utakuwa muda mzuri. Kwa hiyo hawa wakawa wanasubiria. Afu sikutoaga hivi, sikutoa hata jibu, unajua.
Yeah.
Yeah, ukutoa jibu.
Yeah, sikutoaga nane washindi.
Kutoa jibu. Ila nakumbuka nilikuwa nakusumbua sana kwenye message. Yeah.
Bro, sio nini, vijana walikuwa na mizuka.
Yeah, ukaniambia subiri kwanza na nini, ikawa hivyo, yeah.
Subiri. Yeah. Sasa bwana, mambo akaenda akaenda, siku ambayo Masogange amefariki ikaja tu wazo, kwa sababu wakati huo SNS ilikuwa ni mimi peke yangu na Baby Sky kama kusikika, kuwa na watu wengine. Nikasema why not nikiwaita hawa vijana, tujaribu tu leo, mimi nishike kamera, wao wahoji watu. So nikawaambia kama tukutaneni.
Yeah.
Alafu sasa sikuwa najua hata kama hivi wakati huo mlikuwa mnawasiliana nyinyi?
Sana ilikuwa nasumbua
Yeah, sana. Sana.
sana.
Yaani mlikuwa mnakutana pia?
No. Yaani ile siku baada ya kuondoka tu tulibadilishana namba nini, kwa hivyo
Mawasiliano? Mka vibe.
Tulikuwa wana sana.
yeah, tukawa tumeclick hapo, tunawasiliana sana.
Fika pale.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi sikuwa najua hilo.
Oh.
Okay.
Sikuwa najua kama nyinyi mmekuwa connected hivyo. Lakini mimi akilini nikawa najua hawa vijana ni majembe. Sasa hapa na ngoja ni wajaribu leo. Kwa hiyo nikawaita hawa Esco na Chris, tukutaneni
Leaders.
leaders. Haya, tukakutana bana, vipi fresh eh? Haya, shika mic, mnakuwa mnapokezana. Haya, Wolper yule pale, Irene Uwoya yule pale, sijui Kajala yule pale, sijui nani Tunda.
Yeah.
Hawa vijana bana, nimewapa mic hivi siku ya kwanza ndio wanashika mic na kumhoji mtu mkubwa. Walinisurprise kwa sababu walikuwa pro pale pale. Yaani hafu kitu kikubwa ambacho huwa kinawakwamisha watu wengi kwenye hivi vitu ni Kuwa na hofu, kutetemeka, kufanyaje.
Yeah.
Lakini nyinyi wazee mlikaza mwanzo mwisho, mnajiamini, yani wapo naongea naye hivi kama pro.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
So nilikuwa surprise, yani mlini surprise sana. So labda nyinyi mniambie kwa ilikuwaje, yani ile, afu wewe ndio ulianza Chris.
Yeah.
Ile unakumbuka ulimhoji nani?
Tunda.
Ilikuwa ni Tunda ya kwanza.
Tunda, eh? Okay.
Yeah.
Ilikuwaje yani, ulikuwa na wasiwasi?
No, unajua wakati tunafika tu pale, siku nyingine labda utakuja kuelezea ilikuwaje mpaka kupost zile kipindi tunaona zile post zako tukipata time and next time.
Mm. Yeah.
Lakini nakumbuka ile siku sasa leaders kwanza tumefika pale, tulifika kabla yako, eh.
Mhm.
Tumefika pale, niko Mwenge, Esco ananipigia. Uko wapi bwana? Nikamwambia niko Mwenge sasa hivi. Umefika wapi? Mimi nakaribia Leaders.
Yeah.
Nikamwambia poa, mimi nafika hapo sasa hivi. Kweli nafika Leaders kwa kuna kimvua mvua asubuhi, nakumbuka mdogo wangu.
Ndio, yeah, kabisa, yeah.
Yeah, nafika pale ndo namkuta Esco nini, ikabidi tujisogeze sehemu moja pale. Kuna unajua Leaders pale kuna ile sehemu ya kama bar hivi wanauzaga vinywaji vinywaji na nini.
Okay, yeah.
Yeah, tukawa tumekaa pale. Esco akaniuliza sasa leo tunafanyaje ndugu yangu?
Uh-huh.
Kaambia mdogo wangu tulia kwanza. Wewe utakachokutana nacho just face hicho hicho, unaelewa?
Mm.
Confidence ni kitu kikubwa sana. Yaani before hata hujaja yalikuwa maswali hayo, leo inakuwaje na nini?
Mm.
Alafu unajua hakuna coverage ngumu kuzifanya kama coverage za msiba, kwa sababu hauwezi kauliza vitu tofauti.
Yeah, sana. Mm.
Kwa hiyo unajikuta unakutana na watu zaidi ya wanne, lengo kubwa ni msiba.
Yeah.
Yeah.
Inabidi uwe creative sana kuhakikisha pengine haurudii ama huwaboi watu kuonekana vitu ulivyomuuliza msanii huyu umemuuliza na msanii mwingine vile vile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto sana, na unajua tena maswali ya msiba hauwezi tena kuanza kuleta maswala yake binafsi wakati mnazungumzia vitu maswala ya huzuni na nini msiba, unajua.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema kulikuwa kidogo kuna hofu fulani, lakini ile hofu mimi binafsi nilijitahidi mtu wa nje asione.
Yeah.
Unaona, mtu wa nje akiniona nione nipo kawaida, lakini ndani yangu kuna hofu fulani ile, unajua kusimama mara ya kwanza. Na unajua Sky ni mtu ambaye like sisi tulikuwa tunamsikia tu before.
Mm.
Mimi nimeanza kumsikia Sky, unajua zamani hizo Radio Free, niko nyumbani nasoma, unaona, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile Sky yupo nyuma anashoot, kuna vitu kibao ambavyo vinakuja kwenye kichwa chako na nini, alafu mwisho wa siku inabidi overcome vile kwa kuwa na confidence.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa na hofu ndani yangu, lakini ile hofu niliweza kuizuia isionekane.
Mm.
Yeah.
Da, mimi sasa kwanza unajua siku ile sikulala.
Mm.
Ile siku unanipigia simu unaniambia bwana inabidi kesho muje Jumamosi pale.
Yeah.
Umeona nishampigia simu Chris. Yaani sikulala, nikawa nawaza sababu unajua kuna wasanii wengi zile, alafu ndio mara ya kwanza. Nikawa nafikiria tu nini ambacho nilifurahi, umeona, kwa sababu ilikuwa ni malengo yangu siku moja na mimi yeah, kupata nafasi kama hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kufika pale asubuhi kama anavyosema Chris hapo. Nika nafikiria kazi zitakavyokuwa. Tunafahamu wasanii ni wengi pale, umeona. Kwa hiyo baada ya kumhoji Tunda, ukanipa mic, nadhani ni Timbulo yule.
Yeah. Yeah, Timbula.
Timbulo. Umeona.
Okay.
Sasa ambacho pia nashukuru ni kwamba unajua kwenye kazi lazima uwe makini usiharibu kazi.
Mm. Yeah.
Umeona, eh? Kwa hiyo ndani ndio katika nafsi unakuwa kidogo uko makini, unaka hofu fulani hivi usiharibu, kwa sababu ile kamera ulikuwa umevaa zile earphone.
Mm.
Kwa hiyo nikiongea unanisikia.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye akili yangu nawaza kwamba Sky anisikia kile ninachokiuliza hapa.
Yeah, of course. Kila kitu.
Umeona? Kwa hiyo nikifikiria kuhusu wewe nisikiliza, bado ile kazi baadaye itakwenda tena mjini huko mtandaoni wapi itaonekana na watu wengi.
Eh.
So nikaomba Mungu nipate ujasiri mkubwa nisiharibu. Lakini nashukuru Mungu kwa nje ukinitazama, yani kweli wewe sijui kama jamaa anafikia labda anaoga fulani hivi.
Mm. Yeah.
Nilikuwa nipo na nimejiamini sana. Kwa hiyo ilikuwa kazi nzuri kwa kweli.
Mm.
Ninashukuru tulifanya vizuri sana.
Amlitisha. Na ndio hiyo mkaenda mjini kwa mara ya kwanza, na kilichobakia ni history sasa hivi.
Yeah, kabisa ni.
Yeah.
Vijana mnawakilisha vizuri sana and we are very proud na kazi ambayo mmeifanya. Najua kabisa jinsi ambavyo mlivyo kuwa na ama mlivyo na mchango mkubwa kwenye SNS hii, au sio? Nyinyi ndio sura za SNS,
Yeah.
Yeah.
na mlikuta ndio hivyo bado changa na ule blue bahari.
Enzi za flag ya blue.
Tumebadilika humo humo. Ehe, tumebadilikia humo humo na mpaka sasa hivi tuko hapa.
Yeah.
So I think kuna vingi pia vya kuongea, lakini kwa leo nadhani hiyo imetosha kwa yule ambaye alikuwa na hamu sana kujua jinsi ambavyo niliwapata wa vijana. I'm happy kwamba katika wale watano wote ambao niliwachagua kwenye top 5, wengi wanafanya vizuri pia. Awabi ndio yupo Wasafi, Hivi iko kitengo gani?
Jeff yupo Yofev.
Jeff yuko FF.
Ya, yupo Bona.
Bona juzi nimemuona hapo.
Yupo Bona TV Jeff.
Yes. Alafu Abi anafanyaje Wasafi?
Ni videographer wa Refresh.
Okay.
Yeye ndo na shoot yeah.
Yeah. Alafu yule sister, alafu jina hisi nimentoka. Ni MC na anafanya vizuri.
Atu nini?
Atu somebody. Anafanya vizuri pia naye kwenye career hiyo ya UMC.
Yeah.
So I'm happy kwamba wote ambao niliwachagua watano wote wana bright future.
Yes, before kwenda bwana, tunashukuru bwana kidogo wa mashabiki zetu wa SNS, hasa wa SNS Radio. Kuna mmoja bwana hapa ametumia kinyimbo cha sekunde 30.
Cha nini hicho?
Kuhusu nini tu hapo, ningependa mkisikilize bwana.
Hebu tucheze tusikie. Okay.
Unajua tena watu hao. Kwa hiyo tukasikilize.
Msikose sikiza nyie yanayojiri dunia. Msikose sikiza nyie yanayojiri dunia. Tunawapongeza SMS, redio ya uhakika, redio ya uhakika, kwa habari moto moto nchini zimeenea. Tunawapongeza SMS, redio ya uhakika, kwa habari moto moto nchini zimeaja. Waja hebu sikizeni habari njema nawaletea, za nchi na jamii, faida tele watuletea.
Wow.
Noma sana I say, noma noma.
Dada iko Oman hiyo.
I say. Anaitwa nani?
Katisha sana.
Anaitwa Asma.
Asma.
I say big shout out kwako Asma bwana.
Asma.
Hiyo wanaita ndio sauti inayomtoa nyoka pangoni.
Yeah, yeye bwana ni shabiki basi akaona
Sauti nzuri sana Asma.
atupe hii.
Hatari sana mpaka unaita goosebumps zile vinywele.
Yeah.
Mwambie akija Bongo tumpeleke studio basi akatutengenezee vijingo, au sio?
Yeah, kabisa.
Sauti nzuri sana alafu uimbaji ule wa Kiswahili.
Yeah.
Yeah. Namuona kama Zuchu kwa mbali hivi.
Unaona? Unaona eh?
Zuchu wa SNS nimemuita.
Hatari, hatari, hatari.
Wanasema kuhani eh? Ndio mmoja wako anakuambia una hani.
Kazi nzuri sana. Asante sana Asma na wengine ambao wana talent kama hizo, sisite kutumia vitu kama hivyo. Unaona eh?
Yeah.
Yeah. So, hey, tuingie kwenye biashara iliyotuleta hapa. By the way, kwa wengine ambao hawaijui SNS Radio, ama unajua kuna wale wengine anakuja ana click tu afu hajui kinachoendelea. SNS Radio ni kama unavyoisikiza radio. Ndio maana hatuendi moja kwa moja kwenye habari, yani kama zile stories zingine. So imagine unasikiliza Clouds, imagine unasikiliza Wasafi, imagine unasikiliza Radio 1, RFA, zile conversation ambazo unasikiliza kwenye radio, so ndio SNS Radio. Kwa hiyo ndio maana tumejiachia sana, tuna intro ndefu, tunaongea, tunacheka, ni kwa sababu ni format yenyewe ndio hiyo. Hii ni kwa watu wachache sana ambao hawajui SNS Radio nini, lakini wengi wanajua what it is, au sio?
Yeah.
Yep.
Bana, kuna story ambayo imenishangaza kweli kweli wiki hii, na hii inamhusisha bwana mdogo ambaye ana umri wa miaka 5 kule Utah nchini Marekani. Huyu bwana mdogo alipatikana akiendesha gari SUV ya magari ya kifahari kama magari ya kina Diamond ya, eh?
Yeah.
Yeah. Anaendesha gari kwenye highway. Unajua ile kama ukifika wapi tuseme Mbezi ama Kimara ile unaelekea Morogoro wapi, unajua pale kwamba pale gari zinatembea tu pale.
Morogoro Road ile.
Sasa dogo akaonekana yuko kwenye gari, traffic akasema hivi vipi, akaisimamisha ile gari, alafu akamkuta mtoto mwenye umri wa miaka 5 anaendesha hii gari. Hii habari imeandikwa BBC, nitapenda kuisoma. Kichwa cha habari kinasema 5-year-old caught driving parents' car in Utah, kwamba mtoto mwenye umri wa miaka 5 habambwa akikamata gari ya wazazi wake huko Utah. Some toddlers spill milk in the kitchen or give their parents a headache by pulling the cat's tail. Kwamba baadhi ya watoto, toddlers ni wale watoto ambao ndo wanaanza kukimbia hivi, humwaga maziwa jikoni au huwapa wazazi wao maumivu ya kichwa kwa kuvuta mkia wa paka.
Yeah.
Five-year-old Adrian took the family car and was only caught when police in Utah State stopped him on the freeway. Kwamba wakampata kwenye hiyo freeway, yani ile sehemu magari yanaenda kwa kasi, na wakagundua kwamba ana umri wa miaka 5. Sasa kilichomshangaza zaidi na kuifanya hii story ichekeshe ni kwamba baada ya kumgundua huyu mtoto akiendesha gari, wakamuuliza unaenda wapi? Bwana mdogo akawaambia kwamba anaenda California.
So funny.
California, by the way, nimeangalia kutoka Utah mpaka California ni kilomita kama 783. Safari ya masaa kama 12.
I say, yani umbali wa kutoka Dar es Salaam kama mpaka Mbeya.
Yeah, dogo ananyosha ujue.
Hiyo tukaa
Sasa anaulizwa unaenda kufanyaje California? Bwana mdogo akasema anaenda kununua Lamborghini. Anasema he was shocked to discover the child behind the wheel who said he was on his way to buy a Lamborghini. Unaona? Lamborghini ni gari za kifahari sana, ambapo anasema gari ambayo ina bei ya che kabisa, gharama yake ni dola 180,000. Hela nyingi sana, kama zaidi ya milioni kama 300 na zaidi. Unaona eh?
Dola 100,000 kama B na point.
Dola 100,000, no. B.
Ah, dola 100,000. Ah, okay.
180,000, kama milioni kama 300 na kitu hivi.
Yeah. Yeah.
Unaona eh? Ukasema kwamba he decided he would take the car and go to California to buy one. Hapa anasema mama huyu kijana alimwambia, ama huyu mtoto alimwambia mama yake nyumbani kwamba mama, mimi nataka Lamborghini. Mama yake akaona usini upuuzi tu unaongea. Wakabishana pale, basi dogo akachukua gari ya wazazi njia moja kwenda California kuinunua. Sasa huyu polisi aliyemkamata anasema he decided he would take the car and go to California to buy one himself. He might have been short on the purchase amount as he only had $3 in his wallet. Maana yake ni kwamba alikutwa na dola 3 tu kwenye wallet yake.
7,000 kasoro hiyo.
So yeye njia moja hiyo anakwenda kununua Lamborghini akiwa na dola 3. Sasa angalia riski mtoto ambaye ameingia nayo hapa.
Say.
Angekutwa huko au mtu angemgundua akamteka au akafanyaje?
Mimi nashangaa,
Just to imagine, yani ingetokea akasababisha ajali, kwa sababu hapo yeye mwenyewe alikuwa anahatarisha maisha yake moja kwa moja.
Utundu gani huu?
Unaona?
Badogo mwenye umri wa miaka 5 amejuaje kuendesha gari?
mimi ndo nawaza kwa sababu unajua ukicheki hiyo gari kwenye video hiyo, yani si kama ni mtu ambaye hajui, yani yuko vizuri.
Si umeona video? Si unaona alivyokuwa anatembea eh?
Yeye lazima yuko vizuri, yani dereva mzuri yani. Kwa umri wake, umbali huo, umeona masaa 12 anaendesha gari kama vile mtu mzima ambaye yani ana uzoefu na gari kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Ese, yani udogo ni hatari.
Nafikiri tamaduni za wenzetu ambazo zimekuwa tofauti na za kwetu sisi.
Mm.
Unajua sisi mtoto mdogo ukiona baba kanunua gari, mtoto yani hata kuigusa tuna muda mwingine kwenye mitihani kwa familia nyingi za Kitanzania.
Yeah. Mm.
Unaona, mpaka upewe ridhaa kwake mwenyewe, uwe naye labda ndio ufanye vitu hivyo.
Yeah, sure.
Lakini wenzetu labda pengine wamekuwa na huo urahisi sana, mtoto akitaka kujua hiki watamfundisha. Sometimes anacheza zile video games, sio?
Mm.
Anaendesha magari kwenye kutumia kwenye game. Sasa just imagine ule ujuzi ambao anaupata kupitia games, hapo hapo anakuja anafundishwa tena, kwa sababu aking'ang'ania kufundishwa, of course mzazi hawezi kumnyima kwa tunayoona kwa utamaduni wenzetu.
Mm.
Umeona watu ambao nje kidogo ya Afrika ambao wana uwezo hata gari ikibamizwa pale ha mind, yani ni haumii sana, sio issue kubwa sana kwake. Tofauti na Kiafrika, ukimpa mtu gari akiigongesha pale kesi kubwa hiyo.
Mm.
Unaona?
Mwili.
Kwa hiyo yale mazoea na huu utamaduni wa kutaka kila kitu mtoto ajue, kila kitu mtoto umpe, ndio ina athari. Nilikuwa naangalia, just to imagine mtoto yule wa DJ Kali. Sasa hivi kashakuwa kadogo, kana miaka 2 sijui kanaweza kuogelea, kanafanya vitu vingine vikubwa.
Yeah.
Of course mimi sasa hivi kwenye maji mimi nothing, yani sina lolote. Yani
Gogo kabisa.
Huyo ajui.
nazama kabisa kwenye maji. Na ndio maana sitaki urafiki na maji.
Mm.
Na story naye ajui.
Umeona? Sasa just imagine yule mtoto wa miaka 2 anaweza kuogelea.
Yeah. Mm.
Sio? Ina maana ukienda zaidi anajifunza vitu vingi sana, ndo hayo masuala ya kuendesha magari na nini, anakuwa na uwezo huo. Sasa huyu mtoto anapokuja kutaka kitu, ukishazosha kumpa, sio? Akitaka hiki unampa, akitaka hiki unampa. Mtoto kaomba Lamborghini.
Mama hataki kununua. Sasa hutaki kununua wakati mimi naweza kuendesha gari. Ngoja niondoke.
Nalifuata mwenyewe.
Hapo hajui Lamborghini, yani unajua kwa akili za kitoto, anajua labda Lamborghini ni kitu $1 naipata tu. Unaona, chukua ufunguo uko wapi, washa gari naondoka.
Alafu sasa kwa akili yake ya kitoto ni kwamba kama hata ingekuwa inawezekana hiyo. Haya, kwa hiyo unaenda kununua Lamborghini alafu hii gari utaiacha huko ama unafanyaje?
Utaiacha huko.
Sema I say, ila mimi bado na maswali mengi najiuliza. Kwa sababu gani? Chris anasema kwamba ni kweli huyu mtoto ni wazi amefundishwa na wazazi wake gari kuendesha. Umeona, hakujua tu mwenyewe kafundishwa. Lakini sasa ule ujasiri wa kutembea hizo kilomita nyingi barabarani, kwa sababu gari sawa utakuwa unajua, mimi ninavyojua gari nikiangalia watu huko najifunza kupata ujasiri wa kutembea katika barabara kubwa za mikoani hizi mpaka uwe mzoefu wa muda mrefu, na lazima kidogo labda siku moja ulishaenda ukaendesha ukaona.
Yeah.
So labda nadhani kuna siku huyu mtoto na wazazi wake wakielekea California walimwachia mskani, wao wakawa wamekaa labda nahisi, kwa sababu huo ujasiri wa kutoka na kwenda huo umbali, na ukimwangalia ni mtu ambaye kama vile ameshaendesha mara nyingi hiyo gari kwenye barabara hiyo.
Of course. Yeah.
Yaani sio mara ya kwanza yani anaijua barabara vizuri. Kwa hiyo nahisi kwamba kuna siku huyu dogo alishaachiwa mskani. Umeona?
Hapana, kwa kusema kuachiwa inakuwa ni ngumu kwa sababu unajua wenzetu sisi kibongo bongo unaweza kumchukua mtoto wako akamweka mbele akakaa. Lakini wenzetu ni sheria kabisa, lazima mtoto akae kwenye kiti chake cha gari. Na obviously hawezi kuwa mbele, inakuwa ni nyuma tena, unakuta labda katikati ya seat na seat kuna kiti seat ya mtoto pale.
Amekaa.
Unaona amekaa pale. Kwa hiyo labda ile kujifunza inaweza kuwa ni ngumu yeye kuweza kumaster.
Yeah.
Lakini kuna ile tabia ya kuwafundisha watoto kwa sababu kwa miji iliyoendelea sometimes watu wanasafiri kwa kutumia ramani tu. Mtu kwenye map pale gari inasoma, anajua direction huku naenda hivi nakata hivi nakata hivi. Dogo kuseti ngoma California sikaona hiyo hapa. Kawasha gari kutoka nyumbani anafuata ramani. Inawezekana ikawa hivyo.
Afu anajua mpaka zile labda taa kijani nini, yani zile sheria zile anazijua.
Yeah, imagine.
Hakuna sehemu ngumu kama roundabout. Kama mtu hujafundishwa pale unajichanganya ukagonga pale magari. Lakini pia pengine udogo sehemu zile za roundabout ile pale anaelewa kabisa kwamba hapa mimi nisubirie kidogo apite hawa na mimi nipite hivi.
Kitu ambacho natamani kujua alikuwa amedrive kwa umbali gani tangu kutoka nyumbani. Hilo hawajasema hilo.
Hawajadadafua vizuri. Of course najua hii ni story kubwa, kwa hiyo bahati mbaya tu ni kwamba masuala ya corona na nini, kwa hiyo hakuna hizi interview nyingi labda kwenda kwenye studio, kwa sababu nafahamu kama ingekuwa kipindi ambacho ni cha kawaida kina Ellen DeGeneres hawa lazima wangetaka kuongea naye, na I'm very sure kwamba wangetokea watu wengi tu ambao wangemchangia pesa nyingi sana kutimiza ndoto yake, hata kupewa Lamborghini ya kitoto ingewezekana.
Yeah. Lazima. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna maswali mengi sana. I think hii story nitaifuatilia vizuri kuweza kujua reaction baada ya hapa, maana I think kuna wengine watakuwa wamepata labda hata interview further kuongea na wazazi wake, reaction yao.
Kabisa.
Yeah, lakini so far nimeona nikuletee tu kwanza hiyo ripoti yenyewe ilivyo kama ambavyo BBC wameiweka, lakini nikimwangalia kwa mfano kama Nicole mwanangu ana miaka 8 alivyo mdogo, alafu imagine huyu dogo ana miaka 5.
Yaani mpunguze miaka 3 nyuma hapo sasa.
Alafu ana hizo akili za hivi.
Sasa si mtihani huo.
Huo umbali huo kutoka Dar mpaka Mbeya. Yaani tunashumu ni kutoka Dar mpaka Mbeya. Alafu barabara kubwa yani dogo na pia yani anapunguza anaziongeza yani.
Dogo kagonga gia, weka panga pangua.
Alafu ajue mafuta ya kiasi gani nani.
Yani anafumua tu.
Unajua ni story ambayo inachekesha sana to be honest yani.
Huko ndio kujilipua kwa hali ya juu.
I say.
Bwana, watoto wana confidence ya hatari sana.
Yeah, sema sasa kwa mambo kama haya nadhani ni shule hata kwa sisi ambao kidogo at least wenzetu mazingira yao vitu kama hivi vikifanyika risk inaweza isiwe kubwa sana. Imagine imefanyika kwa mtoto wa kibongo bongo.
Okay.
Kaingia barabara zetu hizi za foleni, imetoka hapa ngoma mtu kakuchomekea kafanya nini?
Ai, huko hawezi, huko ni kazi sana.
Nini kinatokea? Yeah.
Kwa mazingira ya kwetu ingekuwa wewe watundu.
Possible kuna watoto wanaishi wana kila kitu mzee. Yeah.
Sema sasa kwa mazingira yalivyo. Huku ukishika baskeli tu mzee shughuli.
Hapa wameendelea wanasema the boy was sitting at the very edge of the seat to be able to reach the pedals. Wajua alikuwa amekaa mwishoni hivi.
Mwishoni akakata mto kidogo umnyanyue.
Yeah. Yaani ile kwamba kidogo
Kasogea mbele ya kiti.
Picha yani.
ukiteleza kidogo tu naanguka pale kwa sababu unakaa mwishoni kabisa. Anasema he had made it about a 5 minutes drive from home.
I say.
Kwa hiyo alikuwa hajafika mbali sana, kama dakika 5 hivi, lakini dakika 5 kwa gari
Nyingi.
Yeah.
kafika mbali.
Kaenda mbali.
Anasema no one was hurt in the incident. It will be left to local prosecutors to decide whether to file charges against the parents. Unaona, kwa hiyo mamlaka zitaamua zenyewe kama wazazi watachukuliwa hatua ama vipi.
Yeah.
Alafu anasema both were at work and he was left in the care of a sibling when he took the car. Kwamba wazazi wake wote walikuwa kazini, unaona, alafu madogo amebaki na kaka yake, labda ndugu yake, akamtoroka. Police issued a reminder to ensure car keys are not easily accessible to children.
Yeah.
Kwa polisi wakawatoa onyo kwamba wazazi inabidi wawe makini, wasiache funguo za gari, yani mtoto anafika na kuwasha. So nadhani ni uzembe wa wazazi.
Uzembe mkubwa sana.
Sasa hii nawaza mtoto kama huyu siku ukimwachia hata bastola imekaa tu kizembezembe
Unaona sasa
Anaweza akajaribu kumshuti
akajua jinsi ya kutumia.
eh?
mwenzie.
Piga pale nyumbani dingi umekaa unakula msosi nini inakuja moja kwenye sahani pale.
Yeah.
Nakumbuka kuna story nyingine ya yule dogo ambaye sema hii ilikuwa kidogo ni positive kwa kile alichokifanya. Mama yake alizidiwa alafu nyumbani hakuna mtu. Dogo yani aliweza kumsaidia mama yake kwa kupiga ile 911, ile kupigia huduma waje na nini.
Okay.
Na ni mtoto sio miaka 2 si 3, just imagine.
Yeah.
Yeah, mdogo sana.
Akaokoa jahazi.
Yeah.
Sawa, tuhame turudi hapa nyumbani Tanzania. Harmonize leo ama Harmonize Jumatano aliweza kushare picha ya Rich Mavoko na akaandika ujumbe ambao umepata comments zaidi ya 5,500, na anaandika familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma yao hawa wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndio kama roho yake, ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini. Mungu ana sababu na maana yake bro Mavoko. Kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako rafiki yako nipo hapa muda wowote. Ramadhan Karim. Kwa comments nyingi sana za watu mbalimbali, Faiza amecomment hapa na wengine wengine. Of course mastaa wengi hawaja comment hapa. Unaona tu Beka Title katika wasanii ndio walio comment, lakini wengi ni mashabiki. So ni uchungu wa Harmonize kuona kwamba Rich Mavoko amepotea, hasikiki, na kinachomuuma kwamba kuna watu anaoamini wanafurahia Mavoko kupotea hivi. So ni ujumbe ambao umekuwa na tafsiri nyingi sana kikweli, kila mmoja ana ya kwake, au sio?
Kabisa.
Nyinyi mmeelewaje jamani?
Unajua cha kwanza Mavoko ni kweli hajasikia kwa muda mrefu, na hata ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram ana zaidi ya wiki 18 hajapost chochote kile.
Yeah.
Post yake ya mwisho nadhani ilikuwa ni masuala ya kuwatakia watu heri ya mwaka mpya, na tangu hapo hajaweka chochote kile. Na kumekuwa kuna ukimya, haonekani kwenye kazi, haonekani kwenye kazi wala sehemu yoyote ile pengine.
Huu mwezi wa kwanza eh? Anakuanza.
Na kwa Harmonize ambaye tayari naweza kusema amekuwa karibu zaidi na Mavoko baada ya kukutana wakiwa wote kama member wa WCB kipindi kile, kwa pamoja nini, kama kuna ushikaji huo ambao umekuwa karibu sana, sio tena kama msanii na msanii, bali kama watu wa karibu ambao walishawahi kufanya kazi pamoja. Na kwa alichokiandika leo, mimi binafsi, unajua ndivyo unajua kuna ile unaingia Instagram unakutana tu na picha. Nilivyoona picha ya Mavoko, kabla sijaanza kusoma ile dibaji lote, nikajua pengine cha kwanza kilichonijia akilini either Rich Mavoko amejiunga Konde Gang, ndio kitu ambacho kilinijia mimi haraka haraka kwenye akili yangu.
Yeah.
Lakini baada ya kusoma nikakuta ndo anaandika masuala hayo kwamba Mavoko amepotea na watu sijui wanazungumza, lakini najiuliza Harmonize anakuja kuongea kipindi hiki ambapo sidhani kama kuna attention kubwa sana ilikuwa kwa Mavoko, kwa maana kwamba watu wengi walikuwa wanamdiscuss kwa ukubwa huo sana, zaidi tu ya mashabiki ambao pengine walikuwa ukienda kwenye ile post ya Mavoko ya mwisho ndio unakuta wanaandika Mavoko vipi, uko wapi, kimya na nini, umekuwa Tupac, wengine wanamwambia vitu kama hivyo.
Yeah.
Nikawa najiuliza amepata wapi hizi stories za kusema kwamba watu wanamzungumza vibaya Mavoko. So wazo ambalo likanijia kichwani nikasema pengine anajua wameshakaa na Mavoko wameongea, inawezekana tu labda ni strategy za kumtambulisha Konde Gang, ni vitu ambavyo mimi nilikuwa naviwaza kichwani kwangu. Lakini naelewa kama kwa alichokiandika Harmonize, ile feeling mimi mwenyewe binafsi ya Mavoko kuonekana kwamba hasikiki tena. Unajua kipindi anaondoka tu WCB yalikuwa maneno mengi sana kwa watu wengi wakisema unapotea na nini. Sasa sijui na sina uhakika kama kweli Mavoko alijiandaa kukabiliana na ile pressure ya mashabiki kwa prove wrong, kwa sababu maneno kama haya amekutana nayo Harmonize kipindi ambapo anaondoka WCB, lakini sasa hivi naona amepambana, Harmonize anafanya vizuri, yuko pale na naona the way ambavyo movement zake amefanikiwa, sio? Lakini imekuwa kidogo ngumu sana kwa Rich Mavoko ambaye alitoka kule akaja huku akawa na Billionaire Kid na nini, akawa na kina wale kina Mira, na kuna muda niliona na ukaribu sana na kina Slay, wakawa wanashirikiana kufanya baadhi ya vitu. Imekuwa kazi sana kwa yeye kusema kupush ngoma zake kwenye limit ile ambayo pengine alikuwa anaifikia zamani akiwa WCB. Sasa huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Rich Mavoko, na ndio maana nikawa nawaza pengine psychologically ile pressure ambayo amekutana nayo tu baada ya kujiondoa, labda hakuijua, baada tu ya kutoka imemuaffect kiasi cha kwamba Mavoko sasa hivi amekuwa anatafakari sana kabla ya kuja kutoa kazi yoyote ama chochote kile, kwa sababu nakumbuka kuna kazi ambazo alizitoa, of course zilifanya vizuri, lakini sio vizuri sana. Unajua kuna level fulani ambayo unasema da, hii ngoma imekuwa ni hit, hii ngoma imehit. Lakini ndo Mavoko unaweza kusema ni miongoni mwa watu ambao wana mashabiki loyal sana, kwa sababu nyimbo zake ulikuwa kupita mitaani sometimes utakutana nazo kwenye bajaji, watu wanapiga mtaani na sehemu zingine, lakini nazungumzia kutengeneza hit, ngoma ikaenda kabisa ikafanya vizuri sana. Kidogo hilo lilikuwa na changamoto sana kwa Rich Mavoko. Sasa hizi pressure zote na mashabiki ambao tayari walikuwa wanamnyoshea vidole kwamba utafeli, umeondoka kwetu. Na mbaya zaidi, unajua Mavoko kipindi ambapo anasainiwa WCB aliingia na wakati huo ndo watu walikuwa kama wanamchonganisha na Diamond. Nakumbuka hata Diamond mwenyewe aliongea kwenye moja ya interview anasema kwamba niliogopa kumkubali Mavoko aje WCB, ila uongozi wangu ni kama hivyo ukalazimisha na nini, kwa sababu alikuwa anaogopa yale maneno ambayo tayari alikuwa ameshaanza kutengenezwa, kwa sababu unafahamu Mavoko before WCB alikuwa anafanya vizuri vile vile, si ndio?
Yeah.
Na kuja tena kuonekana na kuja huku kwa Diamond ambaye tayari wanamchonganisha naye, Diamond ikawa ni mtihani kwake. Sasa mashabiki hawa wa WCB inawezekana pengine walikuwa wanamshabikia before hajaingia WCB, na baada ya kuingia WCB wakawa kama wamemweka karibu zaidi. Ili alivyoondoka, hata wale ambao walikuwa wanamshabikia before WCB nao wakajitoa, kwa sababu kama shabiki unaelewa tena mioyo ya mashabiki, hawajisikii vizuri, unaonekana kama katusaliti, sio mwenzetu na nini. Kwa hiyo hata kama mtu pengine alikuwa anakupenda zamani, as long as ni shabiki wa huku ulikotoka, ataanza kukuchukia tena. So ndo hicho kitu ambacho pengine kimekuwa kinamkuta Rich Mavoko, na ndo maana hata maneno ya Harmonize ambayo anaandika kwamba laana ya mamake Mavoko itawafikia wale wote ambao wanamcheka Mavoko, nadhani pengine anazungumzia watu ambao walikuwa wanamwombea mabaya na watu ambao pengine wana enjoy sasa hivi kumuona Mavoko asikiki ama hatoi kazi, kumekuwa kuna ukimya na vitu vingine. So mimi binafsi nimeichukulia katika engo hiyo kwamba Harmonize inawezekana kweli anahisi machungu ambayo watu wote wanaomtakia mema Mavoko wanayahisi vile vile, au inawezekana tayari wameshakutana, kuna mkakati wa wawili wako tukaona wakifanya kazi pamoja na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Mimi ni ukiutazama ujumbe wa Harmonize kwa upana utaelewa ni kwamba kwanza anaumia kuona ukimya wa Mavoko. Umeona kwa muda mrefu. Ukisoma ujumbe utaona kabisa ni mtu ambaye anaumia kuona Mavoko yupo kimya, lakini pia mwishoni pale anasema mdogo wako niko hapa muda wote ule. Umeona, nadhani labda endapo Mavoko atahitaji msaada wowote kwa Harmonize, aidha ni kuachia ngoma au msaada wowote kwenye kazi yake ya muziki, yupo tayari kumsaidia, kwa sababu ukiangalia safari za wote wawili hawa, Harmonize na Mavoko, kama vile zinafanana. Wote walikuwa katika lebo moja, lakini Mavoko akaanza kutoka, baadaye Harmonize vile vile. Kwa hiyo ni watu ambao walikaa katika kampuni moja na wote wametoka, na wote mashabiki wamewazungumza katika lugha moja kwamba umetoka sehemu hii, tuone utafanya nini. Umeona Mavoko alikuwa wa kwanza, watu wakazungumza vile vile, na tunaona kabisa ule ukubwa kama vile ukapungua. Kwa hiyo watu wakaona kabisa ametoka huku, ametoka huku, ameenda huku, amefanyaje, amefeli. Na kwa Harmonize hivyo hivyo, japokuwa yeye kwake haikuwa hivyo, sasa ametoka, lakini tunaona bado anafanya vizuri. Lakini kwa jumbe ambao ameandika Harmonize utaelewa kabisa kwamba ni mtu ambaye anaumia kuona Mavoko hasikiki. Nilisema mchana kwamba msanii kuwa kimya kwa muda mrefu kuna vingi. Darasa alikaa kimya mwaka hivi watu wakawa wanamuulizia kila siku, lakini baada ya kuja ulimuoji, umeona, na alisema kwamba ukimya wake alikuwa kuna vitu vingi anavisoma, umeona, amejifunza vitu vingi sana, na alivyokuja akaja na ngoma tatu, umeona, kubwa, ngoma kali zenye video kali vile vile. So kwa Mavoko pia pengine kimya hicho basi, labda umeona kazi zimekuwa ngumu, au kwa muda huu ambao yupo kimya kuna maandalizi anayofanya makubwa ili kuja kutoka aje kwa ukubwa zaidi. Yote yanawezekana. Na kwa upande wa Harmonize tumeona ni msanii ambaye amefanya kazi na wasanii wengi sana, umeona, hata wale wa zamani Professor J, kuna wakati tunaona aliamua kumshika Kiuchila, umeona, Q-Chief, kumshika na kumsaidia katika kazi, wakafanya ngoma, gari, wakafanya ngoma.
Mpaka akamnunulia gari.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaona akiwasaidia wasanii ambao pengine walifanya vizuri zamani, katikati hapa kidogo ameyumba. Ni mtu ambaye anafanya kazi na wasanii wengi. So naona kabisa kuna kazi pengine kwa kupitia ujumbe wa Harmonize inaweza katokea, tutegemee kati ya Rich Mavoko na Harmonize, au kama anavyosema Chris, labda kuja Konde Gang, japo yeye ana bilioni ya Kid. So sijajua kama ataamua kuivunja lebo yake na kuja Konde Gang, hapo sijajua, lakini ninachokiona ni kwamba Harmonize anatamani sana kumsaidia Mavoko, kwa sababu mwishoni kama ninavyosema alivyoandika kwamba mdogo wako nipo hapa, kwa chochote kile nipo hapa. Kwa hiyo nategemea kuona msaada kwa Harmonize kwenda kwa Mavoko kwa engo moja ama nyingine.
Okay.
Yeah.
Well, Chris, na cha kuongea kwanza.
Nilikuwa nataka kujazia hapo kwamba unajua ni ngumu kwa alichokifanya Harmonize ni kama kumchoresha Mavoko, eh? Lakini naelewa kwamba inakuwa ni ngumu sana kumchoresha mtu kama Mavoko kama hamjawasiliana. Unaelewa, eh?
Yeah.
Si rahisi sana mtu akae kimya leo kaamka wewe msanii mwenzake tunaanza kupost sijui oh nini nini na kuonea huruma na vitu vingine. Inawezekana washaongea na Harmonize anajua nini kinaendelea.
Yeah.
Yeah.
I think hata mimi nahisi hivyo kwamba Harmonize na Rich Mavoko wamekuwa wakizungumza na pengine aishaongea naye ajua kwa nini yupo kimya. Na najua yupo kimya kwa sababu sio kwa sababu kaamua, ni kwa sababu ya changamoto kadhaa ambazo pengine zimetokea katika safari yake ya muziki. Na nataka kuamini kwamba yupo vibaya kwa maana ya financially, kihisia, fikra. Sidhani kama yuko sehemu nzuri, kwa sababu maneno ya Harmonize yanaashiria kabisa kwamba anajua situation nzima ilivyo, na pengine kamwambia kwa nini anahisi iko hivyo. So pengine labda kuna watu kawatupia lawama na vitu kama hivyo. So ninachokiona sasa hapa ni kwamba kwanza reality, hakuna watu ambao wana wakati mgumu sasa hivi kama wasanii ambao walikuwa wanaishi kwa kutegemea show peke yake, na wako wengi sana.
Sure. Kweli.
Unaona, kuna wengine ambao wana bahati labda wana wenza ambao wako vizuri, au kuna biashara zao ambazo walishagazifanya baada ya kusoma mchezo kwamba hapa ukitegemea muziki hapa hali inakuwa tete.
Yeah.
So hatukuwahi ama hatujui kwa sababu Rich Mavoko amepiga kimya katika kipindi ambacho mambo haya haikuwa hajaanza,
Hajatokea bado.
Yeah.
lakini pia ulikuwa unaona bado alikuwa ndo anajaribu ku catch up, kupata kusimama tena baada ya kuwa amesimama mwenyewe baada ya kutoka WCB. Kwa hiyo sidhani kwa kipindi hicho kama alikuwa ameweka tuseme labda savings za kutosha kuweza kusurvive, kufanya video na kufanya vitu vingine katika kipindi hiki na maisha yaende, na una watu wanakutegemea, una wazazi, una wadogo zako, unaona.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa kawaida najua kabisa kwamba Rich Mavoko anapitia kipindi kigumu, na hiki ambacho Harmonize amekisema ni kwa sababu anajua A to Z ya kinachoendelea.
Yeah.
Sasa kama huo ndio ukweli, changamoto inabaki kwa Rich Mavoko, kwa sababu lugha ya Harmonize inaonesha wazi kwamba yupo tayari kufanya kazi na kaka yake, unaona, na tunajua ishawahi kufanya kazi pamoja na ilikuwaje. Kwa hiyo wana hiyo chemistry tayari. Sasa je, Rich Mavoko atakuwa tayari yeye binafsi tena kurejea katika maisha ya kusimamiwa, hata kama ni kusimamiwa kwa heshima hivyo kwamba wewe ni brother yangu, lakini bado ni label kwamba Konde Gang, si ndio? Na yeye ana kile ambacho anakielezea kama lebo yake Billionaire Kid.
Yeah.
Je, itawezekana? Sasa hiyo ndio inabaki kuwa dilema kwa Rich Mavoko.
Yeah.
Lakini sijui, unajua si wanaume bana, wakati mwingine unaweza ukakubali ukafa na tai shingoni kwa sababu ya kulinda heshima yako. Unaona? Kuna wakati unajua kabisa hapa mimi sina namna, lakini unashindwa kufanya kazi na mtu kwa sababu unahisi huyu ni usidogo wa juzi tu, tena mimi nianze na kumlilia.
Yeah. Yeah.
Inahitaji ujasiri sana. Watu wote ambao wanajishusha na kukubali wadogo zao wawasaidie hadharani, na hapa namzungumzia ni star mkubwa, tofauti tu na mtaani huko, labda mtu umepigika, mdogo wadogo bana saidie, unaona.
Yeah.
Sasa hii ni publicly, watu wanaona kwenye umma. Hiyo inahitaji ujasiri mkubwa, sababu yatakuja yale yale ya watu hawa hawa ambao Harmonize amewaelezea, kwa sababu maadui lazima na kuombea njaa. Kuna watu ambao wanashangilia hapa kwa sababu wanahisi utabiri wao umekuwa kweli.
Yeah.
Na mara nyingi mtu atakayekuambia tuone sasa utafika wapi, huyo mtu ataomba kile alichokisema kitimie.
Kifanikiwe, yeah.
Kwa hiyo hawa wanaoshangilia ambao wanajua wapo, by the way, wanafurahi kwa sababu walichokidhania, walichokitabiri ni kweli wanakiona.
Sure. Yeah. Yeah.
Lakini ni kawaida katika ushabiki. Ni sawa sawa na Arsenal, hawawezi wakaombea Manchester wafanye vizuri, ni kawaida.
Hata siku moja.
Kwenye muziki pia kuna ushabiki wa aina hiyo, and hata sijaji kabisa watu wa aina hii, sababu najua ni ushabiki.
Yeah.
Lakini sasa ndo hivyo, swali linarudi kwa Rich Mavoko, kama kweli situation hii ambayo Harmonize ameelezea, na naamini kwamba ndo hali halisi ilivyo, kwamba kuna malalamiko, kuna uchungu upo unaendelea hapa, Mavoko atakubali kushikwa mkono na Harmonize? Hilo ndo swali. Nyinyi mnadhani inawezekana?
Unajua kwa aina ya watu kama Mavoko, unajua Mavoko ukimwangalia ni mtu ambaye kwanza ana misimamo yake na amekuwa anapenda sana kumaintain ile heshima alionayo bila kuchukuliwa poa.
Yeah.
Ni miongoni mwa watu ambao hawapendi kabisa kuchukuliwa poa. Na kwa yeye kama tukisema kwa swala la kujiunga Konde Gang, hapo hapo tunafahamu aliondoka WCB akaja kuanzisha Billionaire Kid. Sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa yeye kukubali aonekane amefeli, kwa maana kwamba lebo yake ambayo alianzisha imefeli, so amerudi tena kwenye ulimwengu ule ule ambao aliukimbia mwanzo. Sasa amekwepa nini? Ni yale yale, sio? Na naelewa vile vile impact ya kama Mavoko akiamua kusema aende Konde Gang itakuwa ni kubwa, kwa sababu wale ambao walikuwa naomba afeli, kiko wapi sasa? Wataanza kumuuliza kiko wapi? Tulitegemea utasimama mwenyewe, lakini umeshindwa, umerudi tena kwenye ulimwengu wa kusimamiwa.
Yeah.
Nadhani kutakuwa kuna changamoto sana kwa sababu ya aina tu ya mtu kama Mavoko. Unajua kwa mtu kama Kiuchila ambaye tunaona sasa hivi anafanya kazi na Harmonize, Kiuchila alifika kwenye level ambayo yani lolote lile liwalo na liwe, unajua level ambayo pengine ame struggle sana.
Yeah.
Nakumbuka mpaka alilia akataka kuacha, anasema anataka kuacha muziki. Alienda pale Clouds akasema natamani kuacha muziki, ndo wale kina Dozen bwana hivyo, kwa nini? Mbona bado industry inakuhitaji? Ndo akaamua kubadili maamuzi yake. Kwa yeye ilikuwa ni rahisi kwa sababu alikuwa ashafika katika hiyo point. Sasa hivi kuna watu ambao pengine wana matarajio, wale mashabiki damu Mavoko, pengine Mavoko yupo anasuka mitambo, anatengeneza ngoma huko, which mimi kitu hicho kama mimi binafsi siamini kama ni kweli. Unaona, kutokana na situation ambavyo unaona ye mwenyewe ambavyo amekuwa katika muziki wake tangu ameondoka WCB, inawezekana kweli ni kuna nyakati ngumu ambazo anazipitia sisi ambazo pengine tunaweza kuwa hatujui na anaishije huko aliko. Sasa inakuwaje kuhusu haya mategemeo ya watu ambao pengine wanatarajia Mavoko sasa hivi akija anakuja na comeback, alafu comeback yenyewe inakuwa ni ya kuwa signed Konde Gang? Ni mtihani, wanadhani hicho ni kitu ambacho vile vile hata yeye mwenyewe kitakuwa kinamuumiza sana. Lakini kubwa ukizingatia ambalo mimi nalionaga siku zote kwa Mavoko, misimamo yake. Hapo ndo tatizo ambalo litaanzia. So nadhani kama kusema kusimamiwa na Konde Gang, sio, sidhani kama itakuwa ni rahisi. Labda watengeneze labda something, whether ni EP ya pamoja, hiyo itawezekana. Yaani ngoma ambazo ionekane mimi na wewe tumeshirikiana, ama kitu ambacho inaonekana mimi na wewe tumeshirikiana, kwa sababu Mavoko tunamzungumzia hapa ni msanii mkubwa, ana jina kubwa, alikuwepo kabla ya Harmonize. Unaona, though Harmonize ndio hivyo amekuja, amefanikiwa kwa namna yake, lakini kwa Mavoko kitu ambacho kwangu mimi nakiona ni rahisi kwake kukifanya, labda kama Harmonize alivyoandika yupo tayari kushirikiana na yeye, whether waje na EP ya pamoja ambayo tunaamini kama itakuwa ni EP basi Harmonize atawekeza nguvu katika kuipromote kwa nguvu yake alionayo, the same as Mavoko naye ndio itakuwa ndio sehemu hapo hapo ya kusogea mbele.
Yeah, I think huo ni uamuzi mzuri. Nadhani hii ita work out vizuri zaidi kuliko kwa Q Chillah.
Yeah.
Kwa sababu Mavoko nguvu ya mtandao anayo pia.
Kabisa.
Kwa hiyo I think hii italipa zaidi. Kwa hiyo kulinda heshima yake na ile watu wasimuone kwamba amesanda na nini, I think hiyo ni idea nzuri. EP ya pamoja na ushirikiano, alafu Harmonize anasimamia show.
Yeah. Na mimi nimeliwaza hilo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nimeliwaza. Ni ngumu sana kama anavyosema Chris hapa, lakini kama wakaandaa EP ikawa na ngoma kama 5, umeona, ngoma 6 za wote kwa pamoja, umeona video kali, umeona ngoma zikawa kali, inawezekana.
Yeah.
Lakini kwenda Konde Gang sidhani, yani ngumu sana. Ni ngumu.
Kama wewe ungemshauri vipi?
Mimi kwangu mimi kama ndio kaka, ningeona njia kwanza, kwa sababu kama anavyosema Chris, ulimwengu huu alishaukimbia kuwa chini ya, umeona, akaamua yeye kuwa bosi wa kampuni yake, umeona.
Kama angekuwa kaka yako wewe.
Kwa hiyo baada ya muda mfupi tu hapo umeachia ngoma kidogo sijaenda sana, unaamua tena kurudi kule kule, tayari hapo umefeli, umeona kabisa, watu wanaona kabisa umefeli. Kwa hiyo njia sahihi ya kulinda heshima na yeye Harmonize anaelewa kabisa huyu ni kaka yake, amesema kaka yangu, kulinda heshima yake, msaidie kwa engo kama hiyo kufanya ngoma kama vile Chila ilivyokuwa, ngoma zile tatu kali kweli kweli, yani video kali na ngoma zilisimama. Kwa hiyo kama Mavoko pia wakatengeneza ngoma na promo ya maana, umeona, show ni kama ikiisha ile janga, shows hapa na pale, umeona, video kali nini, naona kabisa itakuwa ni msaada tosha sana kwake, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa Afrika.
Yeah. Unajua Mungu akikupa kipaji, kipaji ni zaidi ya fedha.
Yeah. Sure.
Mtu mwenye kipaji huwaga hawezi kupotea muda wote. Huwaga ni wanakuwa broke tu kwa muda, then wanakuja tena. Kwa hiyo mtu mwenye talent kama Mavoko anaweza akapitia kipindi kigumu sana, lakini comeback yake ipo tu. Ni kutafuta tu comeback ya aina fulani, kama hivi ambavyo wakifanya kitu na Harmonize ni kidogo tu tayari anarudi. Kwa hiyo naamini atarudi, lakini lile swala ambalo ungesema umshauri, swali la kuuliza, hata mimi kidogo ningekuwa ngumu ushauri ambao ningemwambia, well, najua labda uko kwenye situation mbaya, lakini kuwa chini ya label tena nyingine ni swala gumu, lakini kama mkishirikiana na mtu sina kushika tu mkono bwana, unaona, yani sawa sawa na hilo kile ambacho wananiambiaga watu kwamba Sky una talent sana, kwa nini usiende kwenye station kubwa ukafanye kazi?
Yeah.
Guys, yani mimi na SNS lote hili kweli mnataka nikaajiriwe?
Urudi kuajiriwa tena.
Kwa sasa vijana wangu kina Chris, kina nani na future wengine watakao kuja, future yao ziweje sasa? Yani kama wewe unataka mimi ni Sunday niende kuajiriwa, unaona, alafu niache kampuni yangu ambayo imesimama na, and I'm telling you, baadhi ya content zetu zinaenda kuzidi hata watu wa radio.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, true.
Then why unaniambia niende nikaajiriwe tena redioni wakati I'm very comfortable here?
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pengine, of course mimi niko kwenye situation tofauti, sijasanda, unaona, au siko katika wakati mbaya au ni nini, I'm not struggling, lakini kuna baadhi ya level ukifika watu hawategemei urudi tena kule ulikotoka.
Yeah, ulishatoka.
Ushatoka huko, tafuta namna nyingine ya kuweza kusonga mbele zaidi.
Yeah. Mavoko ana nguvu. Unaona alivyotoka?
Anayo nguvu. Si unaona watu wanahangaika sasa hivi. Kuna watu wanakaaga kimya miaka miwili, watu hawana time.
Yeah, Mavoko ana nguvu yani. Yeah.
Yeah.
Kuna mtu anakaaga hata miaka mingapi hata hawana muda, lakini leo hii nenda kwenye page ya Mavoko utakutana na comments za
Mavoko ana nguvu sana. Yeah. Za leo.
Mimi imagine asubuhi tulikuwa naangalia kuna comment tumeangalia na kama dakika 3
Jumatano na za Alhamisi mpya.
Leo.
mpya.
Yeah, ni kwa sababu huyu watu yupo kwenye kumbukumbu zao.
Yeah.
Ndio maana nakwambiaje, kwa Mavoko ni mapito tu, lakini kurudi ni hivi, kwa sababu talent anayo na tayari alishagawahi kuweka hisia. Wanasema Maya Angelou alisema kitu ambacho watu wanakinukuu sana kwamba watu watakusahau lakini hawawezi kusahau Jinsi ulivyofanya wajisikie.
Yeah.
Pengine uliwatengenezea hisia za furaha, za huzuni, za masikitiko.
Yeah.
Hawawezi sahau hiyo feeling. Ndio maana leo hii kuna watu mimi wanakumbuka show za Sitosahau.
Yeah.
Wanakumbuka kabisa ilikuwa ni siku gani ulimhoji jamaa fulani alizamiaga si wapi. Well, hawasahau kwa sababu the feeling ni kubwa mno ambayo haiwezi ikaisha kwenye hisia zao. So hicho ni kitu ambacho Rich Mavoko amekijenga pia kwenye hisia za watu.
Yeah.
Kingine mimi ambacho napenda kumsifia, mi napenda sana mtu mwenye hamu ya kusaidia watu wengine. Na Harmonize anayo sana hii.
Sana sana.
Unaona? Kwa hiyo mi namkubali sana kuwa na hiyo kwamba anapenda sana share na watu pia.
Yeah.
Kwa sababu yeye tayari yupo kwenye position ambayo anasikilizwa.
Yeah.
Kwa hiyo chochote ambacho atakishika naye kitafanya vizuri. So I think kuna jambo litafanyika and I'm happy kwamba ameweza kuongea hayo. Lakini wengine wanaweza kutafsiri vibaya, lakini mimi nimeiona hiyo ni very positive na najua kwamba anaelewa kwa nini ameandika vile. And I'm sure aliwasiliana.
Yes, hiyo ni nzuri sana kwa sababu umezungumzia issue ya hisia.
Yeah.
Unajua kwenye mziki kuna msanii akiwa amepotea lazima una miss, yani kuna sauti una hamu ya kuisikiliza tu yani. Mavoko ni aina ya msanii ambaye watu wanapenda mziki wake na amepewa jina namuita Messi. Messi kwenye Bongo Flava. Ukimzungumzia Messi pale Barcelona utaelewa shughuli yake akiwa uwanjani ni yeah, katika timu ana mchango gani?
Ndugu yake Chris, eh?
Messi wa Barcelona. Messi wa Bongo Flava ni Rich Mavoko. So utaelewa kabisa kwa nini watu walimuita Messi. Umeona, ni mtu ambaye katika mziki, umeona, ni mtu tofauti sana, uwezo wake ni mkubwa. So watu wana hamu ya kusikia sauti yake. Umeona?
Alafu sio kila mtu atapata nafasi ya kukumbuka. Unajua ukipata hata mtu mmoja ambaye anakuwaza kila siku, hata wawili watatu, hiyo ni legacy kubwa sana.
Yeah. Sure.
Yaani ni kitu ambacho kwa kweli umeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama ninavyosema hakuna siku utaenda kwenye page ya Mavoko ukakosa comment ya shabiki ambaye anamuuliza Mavoko uko wapi.
Sana. Yeah, sure.
So ile point tu ya kwamba wapo watu ambao wanaendelea kukuwaza kila siku, sio kila msanii ambaye anaweza kupata kitu kama hicho. Wapo wanapoteaga alafu watu hawana time nao, maisha tu yanaendelea na watu kama hao kurudi inakuwa ni ngumu. So nadhani kama ninavyosema kwamba talent haipotei.
Yeah.
Talent hata akija kuondoka ataondoka nayo, hawezi kumwachia mtu yeyote.
Na mimi naamini wale ambao walikuwa wanaombea Mavoko apotee, naamini kuna baadhi ya watu sasa hivi wanaumia, wanatamani wamsikie. Yaani si wote sasa hivi bado wanafurahi tu apotee asirudi kabisa. Naamini katika wale ambao walikuwa wanamuombea njaa, wapo baadhi wanatamani kumsikia.
Kama hawa wapo basi wana roho nzuri.
Yeah. Yeah.
Japo najua wengine bado wanakaza mpaka leo, shauri yake. Potelea mbali.
Tulimwambia. Tulisema sisi.
Wachezea ushabiki we. So mimi nategemea kuna jambo litatokea kati ya Konde Boy pamoja na Rich Mavoko. That I'm sure about. Haya, tuhamie kwenye story ya mwisho by the way. Zari the Bosslady na Diamond Platnumz. Watu wanafurahi sana bana kuona Diamond alivyo karibu na wanaye sasa hivi. Nilicheka sana ile video ya Tiffah
Tiffah na Nillan.
Tiffah na Nillan.
na Nillan, jinsi ambavyo kila anachokisema Tiffah Nillan anakirudia.
Narudia.
Hi papa.
Hi baba.
Hi papa. What are you doing?
What are you doing?
Papa.
Yeah. I think naona sasa hivi communication ni nzuri sana kati ya Zari na
Kweli.
Sana.
Diamond, kwa sababu kuwezesha hiyo video kuipata mpaka mama ashiriki pale.
Mambo menoga.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo Zari leo amekula jeje.
And trust me, I think Zari sasa hivi atakuwa na furaha sana.
Amekula jeje nakwambia kwenye gari.
Kabisa.
Yeah.
Alikuwa anakula jeje. Si ndio furaha yenyewe.
Alikuwa ameacha kabisa kusikiza nyimbo za Diamond.
Alikuwa hawezi kufanya hicho kitu.
Kitambo.
Yaani hata kama anasikiliza itakuwa ni yeye huko, ila kusema aoneshe huko, yani ionekane kama mimi namsikiliza tena huyu mtu, ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah. Sasa hivi yuko open.
Kwa sababu mwangalie usoni.
Yeah.
Furaha ya mtu naangalia usoni. Angalia mwili.
Yeah.
Anakula ngoma huko anacheza, kwa hiyo unapata picha kabisa.
Sasa hivi atakuwa na furaha sana.
Mno.
Unajua hawa ni wazazi wenza, wamezaa watoto wawili. Tena mnakuwa na ugomvi. Lazima kuna hasira. Hasira huwa inasababisha huzuni.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi hawana jambo, hawana kinyongo kwenye mioyo yao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wako Ubaya ni kwamba Diamond hawezi mkwepa Zari, Zari hawezi mkwepa Diamond kwa sababu ni wakubwa. Sasa I think kipindi ambacho walikuwa wana vibe tofauti, wamekosana, ukiona kitu kinachomuhusu mwenzako yani inakera balaa. Lakini sasa hivi na uhakika kwamba ana enjoy akiona okay, baby daddy, baby mama, anafuatilia, unafurahi.
Ametoa ngoma mpya. Yeah.
So I think Zari nadhani yuko happy. Hata kwa Diamond pia.
Yeah, kweli.
Kabisa.
Nadhani Diamond pia sasa hivi kuna kitu kimeshuka yani. Kama kuna mzigo fulani alikuwa nalo begani kalishusha.
Unajua kuna ile namna ambayo yani nyinyi mnakubaliana, yani hampendi tofauti zenu, lakini mnajishtukia hakuna mtu ambaye anakubali kushuka, kukubali, kuadmit kwamba tunahitajiana ama tunahitaji kuwa sawa.
Yeah. Yeah. Okay.
Wote mnaendelea kuweka ile ego ya kwamba no, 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 kuvimbiana, sikuhitaji.
Unavimbiana.
Sasa ule ni mzigo mbaya sana ambao kama unakupona afu na kutesa kwa muda mrefu kichwani, like una pretend kuishi maisha ambayo huyataki. Ndio kitu ambacho nadhani kilikuwepo kati ya Zari na Diamond. Nadhani Diamond alikuwa hapendi kuwa tofauti na mama mzazi wa watoto wake. The same as Zari naye alikuwa hapendi tofauti ambazo zipo kati yake na Diamond, lakini ilikuwa kimekosekana kitu kimoja cha nani atakayeanza kujishusha chini amalize tofauti na mwenzake. So kama unavyosema kwamba furaha hii inakuja sasa baada ya kuona mambo yote yamekaa sawa, kile ambacho pengine kilikuwa kinawatesa kwa muda mrefu kuonekana kwamba hawako sawa, hawapatani na wanatamani kuwa sawa, kimefika sasa katika point ya kwamba kimetimia kweli. Kwa sababu unaona sasa hivi ambavyo Diamond anaposti hata caption zake, ameweka ile video hapo akaandika this two akimaanisha watoto wake, alafu kaka moja ya kucheka. Ana furaha sana. Alafu tu just imagine mpaka familia yake, mimi naamini nampenda sana Zari, kwa sababu angalia vitu vingi ambavyo Diamond anaposti sometimes vitu vingine ambavyo vinahusu familia zake nyingine, lakini once akiweka masuala ya Zari, angalia Mama Dangote atakuja atatiririka ataweka comment, sijui Babu Tale, Esma, Queen Darleen, wote hao yani wana furaha kuona pengine hawa wawili wanakuwa sawa. Na ndio kitu ambacho naweza kusema kinazidi kunifanya niamini kwamba hata Diamond naye sasa hivi atawepo katika wakati mzuri sana. Niseme Zari vile vile, kwa sababu kuaminisha hilo, kama unavyosema aliweka video Snapchat anasikiliza JJ mwenyewe anaongea nini, alafu sasa hivi ukipita kwenye account yake ya Instagram amekuwa na posti mawaidha, sijui niseme vitu vingi sana yani.
Ya Kiislamu.
Unaona, so inaonekana sasa hivi kidogo mambo yako sawa sana kwake.
Alafu kingine kizuri ambacho Zari alikifanya, sikumbuki kama amewahi kusema jambo lolote baya kuhusu nduguze Diamond, labda mama yake au nani yake, tofauti na Tanasha kwa mfano kwenye hizi interview zake hizi.
Yeah.
Yaani kuna vibe kama
Kawachana kabisa.
Anawakataa.
anawachana nduguze na nini. Sasa hiyo mbaya ujue.
Yeah.
Yeah.
Hiyo baadaye inakuja kukost kwa sababu watu wanayakumbuka maneno.
Yeah.
Kabisa.
Lakini sikumbuki Zari kama amewahi kumsema vibaya mama yake Diamond, dada yake au nani.
No.
Yeye huwa alikuwa na deal na Diamond tu.
Yeah.
Yeah.
Na alikuwa anakiri kwamba bibi wa wale watoto anawapenda sana wajukuu zake.
Yeah.
Alikuwa yeah, umeona.
Kwa hiyo ana watetezi huyu.
Sana.
Kwa hiyo nadhani yeye ameweka misingi mizuri kwenye familia, mawifi na mkwe, mama mkwe mwenyewe, umeona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwake imekuwa rahisi sana.
Hajaharibu.
Kwa hiyo ndio maana pia hata kwa mfano Chibu akiposti watoto wake, utaona kabisa pale familia inavyoshuka pale.
Ina comment pale, yeah.
Familia inakuwa inashuka pale kuandika maoni yao. Kwa hiyo naona mambo sasa hivi yako bam bam.
Alafu hata Mama Dangote naye unakumbuka hata kipindi ambapo Diamond na Zari hawako sawa, alikuwa ni mtu ambaye anaonekana sana kupost sana Tiffah na nini.
Yeah.
Posti sana Tiffah.
Sometimes anamweka kwenye profile pale Instagram, yani anahisi raha sana ni
Kwambia sura ya Nasibu, anamposti Tiffah kwambia sura ya Mondi.
yeah, kwa hiyo naona kabisa kwamba hii inaweza kama imemsaidia Zari kwamba familia hii ya Diamond isimchukie, kuonekana kwamba yeye business Diamond ndo biashara yake, au wengine
Umeona?
Yeah.
hana mpango nao kwa sababu hawahusiani kabisa.
Hawahusiani.
Hii vita ni ya kwake na Diamond.
Yeah.
Ile kuonekana anamvaa Diamond, atamuita clown, atamuita nani. Wazazi kuwatunzia heshima, yani ni jambo langu mimi na wewe mzazi mwenzangu, hawa wengine tuwaweke pembeni.
Vitu wote wawili.
Nadhani ni kitu ambacho amejitahidi sana kwenye hilo, kwa sababu ukiangalia Diamond amekuwa vitu vingi ambavyo anavifanya, especially when it comes anataka kuvunja mahusiano ama vinavyopelekea mahusiano yake yasidumu, familia imekuwa inahusishwa sana, kwamba pengine mama yake asipokukubali basi kidogo kuna msuguano hapo.
Yeah.
Sasa Tanasha anaweza kusema ndo amekuja kuyaweka hayo hadharani kwamba Hawa ndio walikuwa wabaya wangu hawa, sio
Yeah.
Hawa.
wewe. Sasa pasipo kujua kwamba Diamond hawezi leo kuwa na Tanasha kama familia yake itakataa. Unaona?
Ni ngumu sana Diamond kwa anavyoivana na familia yake, and I expect watu wote pia wanatakiwa wawe hivyo, hasa kwa mtu ambaye sio mke.
Mhm.
Unajua ukishaoa pale sasa ni tofauti ujue.
Yeah.
Hapo sasa hii ni us against the world. Ukishafunga ndoa like lazima uwe upande wa mkeo, kwa sababu huyo ni mama ujue yuko ndani. Lakini kwa hao wengine hawa, Diamond alikuwa hawezi take your side.
Kabisa.
Hawezi. Sababu wewe utapita tu wewe.
Kabisa. Yeah.
Then mama yake bado yupo. Unaona? Kwa hiyo Tanasha aliharibu hapo kwenye hiyo uhusiano huo, lakini Zari aliweza kumaintain at least kwa umma.
Mhm.
Hatujui behind the scene, lakini kwa umma tunajua kama Zari alikuwa na deal na Diamond peke yake.
Yeah. Ya busara sana.
Swali, do you think watarudiana? Kwa sababu kuna hizo dalili na watu wanahisi itakuwa hivyo. So tupo na Shamia kutoka Zurich ambaye kama ulitazama interview iliyopita tuliongea naye kwa Skype.
Yeah.
Tutakuwa naye, atakuwa na contribute baadhi ya vitu. So yeye anatuambia hapa issue anaonaje kati ya mawasiliano aliyorudi kati ya Zari na Diamond, lakini pia kama kuna possibilities za wao kurudiana. Hebu tumsikie.
Mambo SNS, habari ya jana? Mi niko poa sana. Yeah. So kuhusu Diamond, kwa kweli mimi nilikuwa disappointed sana sana na yeye kwa kutokuwa na mawasiliano na watoto kwa kipindi chote hichi. Sijui kama ana justification yoyote ambayo inaweza ikamfanya kwamba aweze kumwelezea mtu aelewe, lakini mimi kwa kweli sielewi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu kichwa yake iko katika right track, it's a good thing. Well, wote tunafahamu Zari anataka kurudi kwa Diamond na stori zote za King Bae zilikuwa ni story tu. Alikuwa anamrusha roho Diamond kumfanya awe na wivu ili aweze kurudi. Na tunamuelewa Diamond wetu jamani. Yuko katika position kama wanaume wote. Wanawake wanajilengesha asubuhi, mchana, jioni. Yeye afanye nini? Yeye atawazomba. Muda ukiisha, wakiwachoka au wakiona hana maana, ana move on, which sio Diamond peke yake. Nafikiri mwanaume yoyote anafanya hivyo kama amepata hiyo nafasi, lakini kwa Diamond ana opportunity kubwa, yani watu wanajiangusha angusha tu hapa, yeye ni aokote tu. Kitu kimoja ambacho nimegundua, Diamond hawezi kurudiana na Zari tena, no matter what. They have a bond sasa hivi ambayo ni watoto. Nafikiri Zari take advantage as Diamond baby mama, wawalee watoto wao kwa amani basi. Yani mimi huwa ninamwadmire Zari sana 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 kwa sababu ni mwanamke ambaye ni very strong, amazing mom, beautiful woman. On top of that, she is a hard-working woman. She has all the qualities. Wanawake wote wa East Africa wanatakiwa wamuone yeye kama mfano vile. Diamond, in the other hand, ana deserve kuwa na mwanamke mwenye umri ambao at least wao wanalingana, ule mwanamke awe mdogo. Someone like Tanasha. Lakini Tanasha anaonekana to be too smart. So maybe not her. He needs to grow katika healthy relationship. Na sio kuwa na mwanamke kila akitaka kufungua mdomo ajifikirie mara mbili mbili. Either yule mwanamke ni smart sana au yule mwanamke ana experience ya maisha kuliko yeye. Unajua mwanaume kuwa katika relationship au kuwa katika ndoa au kuwa tu na girlfriend, inatakiwa awe na sauti, ile sauti isikike kila atakachokisema. Unajua sauti ni mwanaume wangu huyo anaongea, huyu ni sauti ya mwanaume inaongea. Lakini kwa Zari, I doubt that very much. Sidhani kama Diamond alikuwa na voice pale. Diamond kwa jinsi inavyoonekana, yani vile Yule muonekano wa nje wa ile relationship walikuwepo nayo na Zari, mimi nafikiri Diamond hakuwa happy. Hakuwa happy kabisa. I hate to say this but I have to say it. Yani kama vile yani ilikuwa ni kama mtu na shangazi yake vile. Yani anahitaji kuwa na mtu kama Wema for example. I feel like vichwa vyao ni kama, yani ni kama kichwa kimoja vile. Relationship yao ingekuwa very healthy. Mimi nikifikiria kwa kweli, kama Diamond na Wema wakiwa pamoja, I feel like they're just one person. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wale watawezana kwa kweli. Na pia huwa nakuwa disappointed sana na watu wanavyosema, hey, Diamond aoe, Diamond aoe, Diamond anachezea watu na nini. Hivi wewe unafikiria ungekuwa kwenye nafasi ya Diamond sasa hivi ungefanya nini? Diamond, he came from nothing. Right now he has everything. Unajua bado hajaamka kuelewa hata amesimama wapi mpaka sasa hivi. Yaani katika akili yangu inavyofikiria. Diamond japokuwa anasema mimi nimetoka Tandale na nini na nini. No. Yaani amepata fame na money all at once. Muangalie tu mama yake alivyo. Mama yake mwenyewe bado yani amechanganyikiwa bado. Kwa hiyo yani Diamond anahitaji muda. Kama wanawake wanajileta, mwache tu awazoe. Kama sijui nini kinafanyika, wacha tu kifanyike. Ataoa muda ukifika. Ataoa kama pale atakapokuwa ready. Ni mdogo sana hata hivyo. Mwacheni basi afikishe miaka 40 mwanze kumjudge. Sasa hivi no, you don't need to judge him for what? Anyway, hicho tu mimi ndo nilitaka niseme.
Umemsikia Shamia. Unaweza kumfollow Instagram kwa jina la Shamia Love. Ile love ni LUV, au sio?
Na Shamia ni Shamia ya Kiswahili kabisa.
Na ya Shamia ya Kiswahili, lakini pia kwenye bio yake kule Instagram kuna hiyo link ya kwenda kwenye YouTube channel yake Shamia, then subscribe ili kuweza kumfuatilia pia. Anakaa Zurich, Switzerland. Switzerland alituambia tuseme.
Switzerland, yeah.
Yeah.
Pisa, Switzerland.
Switzerland. Hizi nchi bwana. Kwa hiyo follow Shamia. Tutakuwa naye, atakuwa na contribute pia hapa na pale. So umemsikia anasema kwamba possibility ya Zari kurudiana na Diamond haioni, na anahisi kwamba Diamond anahitaji kuwa na msichana, mwanamke ambaye kidogo wana umri sawa ama anayemzidi, kwa sababu Zari kiumri, Zari ni mkubwa. Mimi upande wangu kiukweli nahisi ni rahisi sana Diamond kurudiana na Zari kuliko Diamond kurudiana na Wema.
True.
Yeah.
Yeah.
Kabisa kweli.
Yaani hiyo iko wazi.
Yeah.
Unajua juzi hapo tulizungumza tukasema kwamba sasa hivi Chibu yupo single.
Simba.
Ehe, Simba. Umeona eh? Yupo single.
Father Abraham.
Ehe, Chibu D, Chibu D.
Wa Kenya anamuita hivyo.
Ehe. Na kama basi ana marupurupu huko hatuyajui sisi.
Yeah.
Hayo ni marupurupu yake mwenyewe.
Rasmi.
Lakini rasmi yupo single.
Single. Yeah.
Na kwa maisha pia Zari tukimtazama iko single pia, zile kwa mbwembwe tu, umeona ile ilikuwa tu ule ukoko tu wa asubuhi.
Ko single wala kina Kimbea alikuwa geresha tu. Yeah. Ilikuwa kumjambisha Diamond tu huko.
Umeona? Basi tu Umeona madogo mporomoko yale tu.
Yeah.
Madogo mporomoko yalikuwa yale. Umeona? Kwa hiyo wote hawa wawili majimbo yako huru na majimbo yako wazi kabisa.
Yeah.
Hebu angalia tangu Diamond aseme yeye na Zari wako safi, mambo yako vizuri, tunaona kabisa jinsi ambavyo wanaishi hawa. Mtandaoni tu utapata picha, kuna mawasiliano makubwa sana hapa, na hata Zari yuko na furaha. Hebu angalia ile video ambayo Tiffah na Nillan wakiwa wanazungumza, mtu ambaye alikuwa anarekodi ni Zari mwenyewe na anamtumia Mondi kwamba bwana, hebu nirekodie watoto hao.
Yeah. Wanao hawasikii wanachosema.
Na usikute pia wala hajaambiwa nirekodie, yeye mwenyewe tu kama mama anakaa na nichukue kidogo video nimtumie baba yao aone, Simba nimtumie, muone. Anachukua video anamtumia. Kwa hiyo mimi kupitia tu hizi video za kina Tiffah na Nillan napata picha kwamba Chibu na Zari wanaongea sana sasa hivi kwa simu.
Yeah, of course.
Wanawasiliana sana. Umeona? Na mara nyingi kama yeah hivyo bibi bwana hivyo sana.
Hata zile za good morning, salama huko huenda.
Ehe.
Yeah.
Lakini kama iko tu labda let's say unajua ile kwamba umezaa tu Basi wewe unatuma tu hela matumizi nini, wengine waongeagi sana kila mwezi hela matumizi yameisha, lakini unaona kabisa hawa kuna mazungumzo mengi sana wanaongea, bwana vipi bwana, mimi chapati zako bwana zile, pika sana Zari bwana, chapati zile unajua zile, mimi mapishi yao, yani kuna story ambazo na nahisi zitakuwepo.
Yeah.
Sasa zile na ukiona nini zinapelekea kidogo watu kuleta ule zile hisia kuzirudisha kirahisi rahisi sana. Angalia anakula jeje sasa hivi kwenye gari huko na anacheka kabisa. Ilikuwa zamani hatuoni hiyo. Kwa hiyo huu majimbo kuwa wazi haya na jinsi watoto walivyo, inawezekana kabisa. Na Chris alisema kama hao wakirudiana itakuwa yani, hebu ielezee ndugu yangu, hebu ielezee. Ielezee wewe.
Asema ni kama miamba miwili imekutana. Yaani labda timu moja leo kawaweka Messi na Ronaldo, imagine.
Yeah.
Of course inaweza kawa ni ngumu kwa formation, lakini impact ile tu ya wawili hao kuwepo ni kubwa sana. Sasa ndo the same kwa Diamond na Zari. Niliongea kwa sababu hawa ni watu ambao wanapendwa sana.
Sure.
Zari ana mashabiki wengi ambao kuna wengine yani wako tayari kufanya lolote tu kwa ajili ya kumtetea Zari. Diamond ana watu wa namna hiyo. And of course tunafahamu kwamba Zari amepata yote kutoka kwa Diamond ambaye amempa umaarufu. Na nikasema ile siku kwamba katika wanawake ambao Diamond aliweza kuwang'arisha wakang'aa kweli kweli, basi ni Zari. Ana milioni 7 sasa hivi point something followers Instagram. Tukirudi kwenye point ya kurudiana, mimi naona ni rahisi kwa sababu moja, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Zari sidhani kama sasa hivi anapanga kuolewa kwa hivi karibuni, na inaweza pengine akawa hana plani kabisa za kuolewa kwenye kichwa chake. Kilichobaki kwa sababu sasa hivi anaolewa atafute nini? Ana familia kwa maana ya watoto, sio? Watoto watano, si haba, ni wengi sana hao. So kilichobaki sasa hivi ni kula maisha, kula good time. Ndio kitu ambacho pengine kipo kwenye akili yake. Yeah. Diamond naye sidhani kama ana plani ya kuoa sasa hivi kwa sababu ameshaahidi hayo mara nyingi na haijaweza kutimia. Na Shamia ameongea vizuri sana hapo. Diamond ni kijana sasa hivi, alafu ndo kwanza mafanikio amekuja kuyapata muda ambao ujana nao umekolea kweli kweli, sio? Kwa hiyo bado kusema sasa hivi anze kujifunga funga aonekane sasa tuna mwanamke mmoja kidogo itakuwa ni mtihani kwake. Kwa hiyo kwa hii mitazamo yote miwili ya kwamba mimi ninachokiona ama ninachokiamini, ila kwa maana ya kwamba kurudiana tu yakawa ni mahusiano tu just ya kawaida ya kimapenzi, lakini hakuna hizo sijui mipango kuja kuoana baadaye, naiona hiyo inaweza ikawezekana kirahisi kabisa. Lakini lingine naangalia kwa Zari ambaye sasa hivi ana watoto wakubwa, kuruhusu kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Zari unajua ni mtu ambaye yuko smart sana, anaelewa inaweza ika affect kidogo kidogo hata watoto wake vile vile, kuonekana kama mbona tunamjua baba huyu kama Tifa, anko vipi tena anko mpya anakuja nyumbani hatuelewi, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka kuna kujifunga funga fulani hivi kidogo ku maintain asiwaathiri watoto hata kama anaingia kwenye mahusiano mapya, which ni kitu kigumu sana kwake yeye kuweza kukiendo. Inawezekana kweli akawa na mtu mwingine, lakini kama ninavyosema itakuwa ni mazingira fulani hivi magumu sana. Lakini tofauti na kama Diamond akataka arejee kidogo, kuna urahisi hapo. Watoto hata kimwona Diamond nyumbani hatauliza baba amekuja nyumbani, ni kwanza wenyewe atafeel furaha ile, hata mama mwenyewe anaona kabisa like familia imekamilika na nini, mzazi mwenzangu kaja, maisha yanaendelea na vitu vingine.
Yeah.
So naona kabisa kwamba kuna urahisi mkubwa sana wa Zari kukubali kurudi kwa Diamond kama Diamond atataka. Kwa hiyo hapa mimi ninachokiona, Diamond ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Na nakumbuka hata kwenye interview ambayo Zari alifanya kipindi kile, anasema kwamba alipanga kumsamehe Diamond, lakini Diamond ni kama alikuwa anatumia njia, analazimisha kusamehewe, yani msamaha wa haraka, kwa sababu yeye aliamini kama ni mwanamke ambaye amekosewa, kuna namna kidogo inabidi umuendee pole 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 pole, yale masuala sijui ya kumzaa na Hamisa yapotee taratibu, akusamee kile kidonda ama maumivu yaishe. So Diamond kama alikuwa anataka arashi haraka, nisamee bwana, nini hizo unajua msamaha fulani wa haraka, kitu ambacho kama Zari ameona kama sio sawa, ndio maana akafikia kwenye point ya kwamba tuachane na nini, maisha yaendelee.
Kausha.
Lakini kwa namna nyingine tena nikija kurudi najiuliza, Diamond alisema kwamba kipindi ameingia kwenye mahusiano Zari ni kama alizama sana kwake. Aliongea ile mwenyewe kwenye interview ambayo alifanya ile, akaongea vitu vingi sana kuhusu Zari, na yeye alikuwa hajazama hivyo sana sana, ni kwamba anampenda sana unaona, ilikuwa tu ni hivyo just mama watoto na nini na vitu vingine.
Naye mbwembwe tu zile naye pale.
Sasa sijui kama aliongea kwa hasira ama kweli alimaanisha.
Mbwembwe.
So Kama ni kweli aliongea, inaweza kuwa kidogo ina ukakasi wa wawili wao kurudiana, ama sometimes unajua kauli zinatanguliwa tu.
Yaani kwa na hasira tu
Au ongea
Ama
kwa.
tu ujifanye kama vile hajapenda sana yani.
unajua kuna namna kwa alichofanywa Diamond, unajua kwa alichofanywa Diamond ni kitu kibaya, kwa sababu hakuna kitu kinauma kama mwanaume kuachwa. Na nakumbuka alishawahi kuongea leo mwenyewe akasema kwamba ikitokea mwanamke amemwacha basi atafanya mpango amrudishe. Akishamrudisha anamjaza kwelikweli. Akishajaa yeye ndo anamwaga sasa.
Matukio. Matukio.
Anampiga matukio.
Analipiza.
Yeah. Kwa hiyo naweza kusema kile kidonda cha Diamond kuachwa inawezekana kama mnavyosema kilipelekea hasira za yeye kusema kwamba nilikuwa simpendi sana, kwa hiyo sijaumia wala nini. Unaona, lakini moyoni nadhani yeye mwenyewe anajua alichokuwa anakipitia, sio? Na kama ni kweli zilikuwa ni hasira, basi obviously naona kuna uwezekano mkubwa sana kama sio asilimia milioni 1 ambazo alisema anataka kumuolea Tanasha, zikawa asilimia milioni 1 kurudiana na Zari.
Okay.
Yeah.
Well, I think tuachie pia wana SNS na wao wasikilizaji wa SNS Radio. Wao tuambie na nyie. Tumeongea mengi ya yule bwana mdogo, tumeongea ya Harmonize na Rich Mavoko, lakini pia hii ya mwisho, unadhani Diamond na Zari the Bosslady kuna uwezekano wakarudiana wakawa pamoja, au wanaweza wakapasha kiporo wakikutana? Hebu comment hapo. Bana, leo tuna boko kweli?
BLS leo bwana, da, next time I think leo tuwape wapumue kidogo.
Au sio? Yes, kama una BLS yoyote boko la siku tuambie pia, tueleze. Muda umekwenda, tukuache pia na wewe uweze kudigest hiki ambacho tumekisema leo. Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Asante sana kwa kusikiliza SNS Radio. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.